Toka mwanzo anaanza, ninyi hapo mlinisema, nilikuwa mtu wa kwanza kusema hawatofika mbali. Ninyi mliinua midomo wote, nyinyi, nenda huko ndio wanapendana, wataoana, wote hao walinishambulia. Kuna swala la kiki, alafu kuna swala la jambo kwenda mjini, alafu kuna swala la real life. Je, kwenye real life yako moyoni mwako unajihisi huyu wa kwako au mnaforce kwa sababu kuna like mtandaoni? Sasa hivi like zishaenda, zishaisha, kiki zishaisha, huyu anabaki Wema, huyu anabaki kwa Whozu. Kitu gani kitakwenda ndani ya faraja ya moyo wako? Ndio hicho anachopitia sasa hivi. Na huu mwanzo wakifanya mchezo wataanza kunywa chloroquine hao. Inatakiwa mtu mshauri au washauri haraka, wasing'ang'aniane. Whozu kabisa anajua ukweni hapendwi, ukweni hakubaliki. Na hilo mwenyewe kashaniambia DC, mimi sikubaliki ukweni. Na kama anazidi kutengeneza kiki ndio ajue anazidi kujaribia ukweni. Mama yake Wema ulimsikia siku anapoongea, mwanaume anajitambua na anajiheshimu, lazima angenifuata mimi nyumbani kwangu. Huwezi kukaa kwa mwanamke. Unatengenezaje kiki kwa mtoto wa mzazi mwenzio? Nimwambie kama wanatengeneza kiki, anazidi kulikoroga kwa mama mkwe wake, kwa sababu mama mkwe anaamini kwa Whozu anamtumia mtoto wake kunufaisha mambo yake hasa ya kimuziki ya penetrate, lakini upendo siuoni. Na mimi nasimama kwenye msimamo huu wa mama Wema. Tukiona hapa kila mtu anamtumia mwenzie for benefit. Ubaya Wema ha benefit chochote kwa Whozu, ila Whozu ana benefit kwa Wema.